Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Usulul Kafi. Ndio hivyo. Usiwapi katika vitabu vyetu, wape kwa vyao. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio shehe, tunafahamu kuwa kila Alhamisi vitendo vya watu wote vinapanda juu huko mbinguni isipokuwa watu wawili wasiopatana.
Naam. Naam.
Je, mimi sikuanza shida, mwenye alianza shida ni mwingine, na vitendo vyangu vinakuwa vipande?
Kawaida Mungu hatotuulizaga lima lam talan Firaun, kwa nini hukumlani Firaun? Mtu mkigombana toa salamu. Kuzungumza hizo ni fudhuli, ni kitu cha ziada. Toa salamu, salamu alaykum.
Chukua nakupatia.
Ana mimi shakhsiyan kuna mtu aisha nikosea, tukikutana natoaga tu salamu moja. Alinitumia watu waje kunikamata dhulman wazura, kwa sababu alikuwa na tatizo mkubwa wangu. Wa hadha sintomsamehe mpaka aje kuomba msamaha. Tumia watu waje kunikamata, nikamuita Sheikh Hassan, mbia tadakhal, anakuja kunikamata kwa matatizo ya mkubwa wangu, siwezi nikamsamehe. Mwisho akamwambia ule jamaa, kamata huyo huyo ni mdogo wake. Sasa mbie matatizo ya matike sijui ya nini, mimi makosa yangu yako wapi?
Nataka kuuliza nini?
Au unaona nikwambia wewe lan sintokusamehe mpaka siku utakuja kuniomba msamaha. Lakini lahu haqqun alayhi, ana haki tu ya Uislamu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa illa alikuwa na nia gani? Umesikia vizuri? Kanikosea, alikuwa na nia gani? Eti umkamate huyu kwa sababu mkubwa wake mna matatizo. Wapi na wapi? Abadan. Huyo tukienda hivyo kesi itakwenda kwa Mungu. Min haki. Ni haki yangu hiyo, wallahu ta'ala alam. Naam. Maana kwanza ilikuwa dalili ya kuonesha nia yake ilikuwa nini? Mpaka amwite mtu mwenye nguvu serikalini, kamata sijui nini, zambi yeye ana. Mimi sina uhusiano na hivyo vitu, sijui ana sheikh fakat. Wallahu ta'ala alam. Sheikh Abdurrahman amechelewa leo. Swali.
Naam.
Naam. Itafika kweli. Sheikh Abdurrahman ni wasi yani طيب.
Naam Shekhe, niko na swali kuhusikana na Mashia na Ahmadia.
Mashia?
Na Ahmadia wale.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kuna baadhi ya wa viongozi mnatuambia kama Mashia ni makafiri, Ahmadia ni makafiri.
Naam.
Lakini kuna baadhi ya viongozi wanashirikiana nao katika kugawa makae, kufanya nini? Vipi nao viongozi hao ni makafiri kama wao au?
Tashabuhu liitiqadia, kama wanaona madhehebu yao ni sahihi, njia zao ni sahihi, vyote ambavyo wanavifanya wako sawa, wa hum muslimun, na wao ni Waislamu na wao ni kama wao.
Sasa ndio maana ni kafiri sasa, nyota tafuta nini sasa ni wakafiri hao?
Sikiliza, katika vitu vinamtoa mtu katika Uislamu, man lam yukaffiri almushrikin, mtu kama hakukufurisha washirikina au kukufurisha makafiri, ni makafiri, wao wanasema sio makafiri, na uko pamoja nao.
Shukran.
Umeshasikia?
Haya Sheikh, zimefika.
Ya ukhai, msisumbuki bure. Hakuna mtu anatoana katika dini, ni kitendo chako ndo kinakutoa katika dini. Mmenielewa vizuri? Mathalan, habala annani, fanya kama mimi nimeshirikiana na kuburi. Kuburi mnaojua wale ambao wanafanyaga tawafu haula al-qubur, kisha ukasema shekhe wangu, unaona bana, la, kosa ni kosa, wallahu ta'ala a'lam. Naam. Akhir sual, bado dakika 5.
Naam.
Naam.
Sheikh, subiri, mimi ndo niko na swali.
Naam.
Sheikh, mimi na swali mbili kutokana na hizo shubha za Mashia. Ni aya ambayo umeisoma lakini haujaifasiria.
Naam.
Na ni katika shubha ambazo Mashia huwa wanategemea sana katika kuwapoteza watu.
Naam. Ambaye
Ile aya innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un.
kalimatu rukuu,
Hii sana sana unagusia hapa kwa innama waliyukumullahu wa rasuluhu.
Kalimatu wali, Haijamaanisha kiongozi. Haijamaanisha kiongozi. Ili twende vizuri uelewe, kama watamaanisha kiongozi wakubali wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Maana tafsiri itakuja. Mimi tulizungumza na ule kijana shafahiyan, anasema nilimwambia niambie nitafsirie hii jumla ambayo kila siku kwenye mimbar za Kishia inasikika. Tunashahidilia ya kuwa Ali,
Ashhadu anna Ali waliyullah.
wanasema hivi, inama waliyukumullah, hakika kiongozi ndio anafasiri wali, kiongozi wa Allah. Sasa tukienda katika hii jumla, kiongozi wa Allah ni nani? Mani almuqaddam baina Ali wa rabbil alamin? Kwa huyu, kwa hii itikadi yeye mwenyewe alikaa kimya, nikamwambia nifasirie hii jumla ili nikae kimya na mimi, alikataa kufasiri. Kwa hiyo neno wali linakuja kwa maana ya mapenzi, linakuja kwa maana ya nasir, nadhir, muin. Kwa hiyo watu wanachukua kitu ambacho si sahihi, wanakibandika nafasi ambapo hakistahiki. Kwa hiyo wakati Mwenyezi Mungu alisema wahum rakiun ay khadiun, umesikia? Lakini wao wanataka kutupeleka na kisa la tasihu aslan. Ibn Kathir ana qasas nyingi ambazo la tasihu, lakini aliziweka, lakini ziko. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam Sheikh, swali la pili, pana hadithi wao wanaitoa iko katika Sahihu al-Bukhari, Mtume anasema taraktu fikum shay'aini in tamassaktum bihima lan tadillu, mpaka kumwisho akasema eti kitab Allahi wa itrati. Sijui hadithi ni aje.
Familia,
Wanakuwa wanazungumzia kutokana na Ahlul Bait, yani kutaka kuonesha.
naam, sisi wenyewe yoyote hatompa Ahlul Bait nafasi yake amekosea manhaji. Manhaji
Samahani, mimi nilikuwa nataka unieleweshe kidogo hii hadithi, sijaielewa vizuri yani.
sisi taadhimu qadra kitabillah, si tunakiheshimu kitabu cha Mungu, si ndo kinatupeleka kwenye haki. Wakadhalika Ahlul Bait lahum huququn alaina.
Makala wenyewe tukishikamana nao hatutopotea.
Tab kaifa la, lakin man amanu billah, man amanu billah, kwa sababu katika familia ya mtume kuna watu kanu kufaran kama Abu Lahab, lakini wale walioamini Mwenyezi Mungu wana haki, wana nafasi yao vile vile.
Intadhir khair.
Walamu anna ma ghanimtum fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul, wana nafasi yao. Hashimiyin wana nafasi yao, hakuna shida. Wallahu ta'ala.
Vipi za kutoanisha zile hadithi mbili, kitabu Allah wa sunna,
Hazijagongana, hazijagongana.
akisi tutazioanisha yani.
Kitabu Allah kinatuonesha tuheshimu familia, sawa, katika sura Shura, na kadhalika sunna inatuheshimu, inatuonesha tuheshimu nini? Familia, hakuna shida. Hivi billahi alaik, man aliyun indaka? Ali ni nani? Kwako sahabiyu na pia familia ya Mtume, si Ahlul Bait, Fatima. Kuna siku ilishatokea tantakisu, ulipunguza cheo chake au heshima yake? Abadan. Wote wana vyeo vyao. Na kalimatul hubbu la tani haijamaanisha kuwa ndo anampenda huyo huyo. Fasi nyingi ya Muadhi, inni uhibbuka, ya kadha, inni uhibbuka, inni uhibbuka. Alimwambia Dhil Bidajaini katika Ahkamul Janaiz, adliya akhakuma Dhil Bidajaini fa inni uhibbuhu. Sawa, ni kawaida na nusu mna ha na matatu yote.
Swali la kwanza kwa kuhusiana na huyu msimu ambao tuliomo wa hii sikukuu ya Manaswara, kuhusu kusherekea, utatusaidia na saha kuhusu hilo jambo.
Na
Alafu jambo la pili kuhusu vazi la kisheria, sifa zake na faida zake katika jamii.
ya nas, ndugu zangu, unapotaja kitu unakuwa umekikuza, unakuwa umekikuza. Kukitaja tu kitu unakuwa umekikuza. Mnatajia nini? Mimi sijui huyo msimu ni msimu gani mpaka sasa siujui. Wewe sasa ukianza kufikiria fikiria ni amwachi watajijua wao wenyewe, uende motoni eh?
Na bona naye huu mwaka mpya wanakwenda vijana wetu wanasherehekea vipi?
Na mimi kukiuliza uliza hichi kitu alaisa sio ukafiri huyu, sio ukafiri.
Ni ukafiri mbaya.
Sasa mnaulizia nini? Msikie unatuhusu nini sisi?
Mbali na waachane nao.
Achana na kutajataja una nini ni ndoni.
Ndio upachana.
Mwe mjifanye haupo haupo, si vinaisha.
Utapita hivyo hivyo kama upepo, lakini mnapoutaja mnataja ni vitu gani? Vitu vya ajabu ajabu sana. Havituhusu na si hatuna uhusiano navyo. Sawa? Wewe vinakuhusu nini?
Vijana wetu wanapotea, wanakwenda kwenye hizo nani, hakuna kuwatahadharisha.
Sisi havituhusu.
Swali la mwisho kuhusu vazi la kisheria, sifa zake na faida zake katika jamii kwa kina mama.
Vazi gani? Kwa kina mama inajulikana. Jilbab ni ya kumwenea mwana, iwe fadfad, iwe mnene na iwe inamili kwenye weusi. Katika jilbab almuslim amesema Sheikh Albani iwe arid, yani imemwenea fasi yote na nini. Fahamtu wala la? Mimi nataka najua kama unataka kunipeleka kwenye khilaf na mimi sitaki kwenda huko.
Fahimtu. Moji. Ma fi mushkil.
Khilaf kuhusu kafu wal wajhi. Sawa? Kafu wal wajhi mimi sitaki kusema huko.
Naam.
Bimeshaleta shida kubwa sana masala fiqhiyya kwenye grupu ya Ahlul Quran. Niko nawafuata na waona.
Naam, basi inshallah swali la mwisho kuhusu masomo yetu, mabinti zetu wanafunzwa kuvaa makola, malezi ya kuvaa makola.
Naam.
Kuhusu hilo tuwapeleke wapi?
Sikiliza ya Abdurrahman. Kuna maswali ukiuliza, ukimwambia mwanamke anaruhusiwa kuvaa kola, unauliza nini?
Shuleni wanawazoeza mazoezi ya kuvaa makola au malezi, tuwapeleke wapi?
Simwalete malezi ya Kiislamu. Shida iko wapi? Mwanamke ambaye anasema wanamvika vibaya, kisha anasoma mwayo masomo ambayo wanamvika vibaya, na udhuru wa Mungu. Markazi iko wanavaa vizuri na mahadi iko wanavaa vizuri. Shida iko wapi? Ukitaka vaa nikabu utajijua, na ukivaa ya kukubana Sheikh Abdurrahman yuko pale, mtakimbizana mpaka hautamuweza. Sasa mnataka nini? Watu wavae vizuri wakati wa shule, na yako masomo yanawaruhusu watu wavae vizuri wakati wa shule. Na mtu akivaa vibaya, mimi nahisi kuwa yeye amechangia pasi kubwa. Ummul Mu'minin alikuwa anasoma kwenye jamia hapa university moja USE, alikuwa anakwenda kila kitu vyeusi vyote na nini, na kamaliza masomo. Na watu wako na roho chafu chafu za uzinifu uzinifu, uchafu uchafu, ndio wanakwenda ndio vitu gani? Kwa hiyo watu wavae vizuri, na masomo yapo, masomo yanahimiza watu kuvaa vizuri. Wallahu ta'ala. Naam.
Naam.